Mimi siku moja walikuja hapa, sijui tunafanya kazi gani hapa. Walitaka na tumefungua hema, wanainjili hapo mtaani au wa Sabato. Nikasema nilikuwa na haraka na ningewategeshea hapa, ningewaambia nyie ndio mliomuua Yesu. Yesu yupi? Nyie mnahubiri Yesu yupi? Kwanza wa Sabato hawawekage msalaba kwenye nani? Sababu hawaamini hapo. Umeona kanisa la wa Sabato ina msalaba yoyote? Nenda kaangalie, wewe utafakari mambo kwa sura kama hii. Sasa ukipigwa tu injili unaachana na kitu ulichokishika bila kutokujua kwa nini. Ulishashikia kitu chako muda mrefu, ukiambiwa tu Jumapili sio sawa, unasema kweli sio sawa. Hey, umetupa kitu chako. Hata utafakari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa swala kwamba waliomuua Yesu kweli ni kweli kabisa kibiblia. Yesu alikufa kwa sababu ya kufanya kazi siku za Sabato na kuokoa watu. Na kilichopelekea afe ndio hicho. Njoo tusome kwenye Luka. Hapo tumejifunza nini? Kuabudu ni kila siku.
Amen.
Hapo hubishani na mimi, na kuna maandiko zaidi ya hayo, mimi nimeishia tu hapo. Kafuatilie, kuabudu ni kila siku kibiblia. Njoo kwenye hao washika dini. Washika dini pia wanaweza wakakuua hata wewe. Ukishaleta hizi ibada za kila siku kila siku, kwa sababu inaanza kuminya tabia za watu, inaanza kuminya sheria za watu. Kwa sababu ukishasimama kwenye namna fulani iliyonyooka, mimi nakwambia utakuwa hueleweki kwa jamii nyingi. Lakini Mungu akupe nguvu sana, shika hicho. Nenda nayo mbele. Mawimbi itapiga, upepo utakuyumbisha. Wewe shikilia tu hiyo kijiti, unashikilia tu. Iwe iwavyo nitashika mpaka Yesu anakuja. Mawimbi inakuyumbisha, upepo unakupeperusha hivi, umekishikilia tu. Kwamba siku za kuabudu ni kila siku, ni kila siku, ni kila siku. Ibada tunafanya kila siku. Wakishaabudu Jumamosi imetosha. Nakwambia Sabato ya Bwana. Hakuna watu mimi nawachukia kama hao kuliko hata dini hii kubwa. Hii inalewa sawa. Hii funga hirizi sawa. Uwe na wake watatu sawa. Kakae ukaoe mke wa jirani sawa. Na unaweza kuwa mwenyekiti wa jumuiya sawa. Hao hawabisha. Hao tunasema hawasomi Biblia. Mimi nilikuwa kule sijui Biblia. Hatuwagi na Biblia. Hawa wanaotumia Biblia kila siku. Kila siku wako kwenye Biblia. Alafu nakuta mtu anamsindikiza mke wa watu kutoka huko chini mpaka juu. Unajua kuna wasabato hapa wanapitaga. Mtu anamsindikiza mke wa mtu kutoka hapo chini mpaka juu. Wana agenda gani ambayo hawajazungumza kanisani? Unajua sisi kanisa letu haturuhusu mtu wa jinsia moja kutembea na jinsia nyingine mara kwa mara. Hairuhusiwi kabisa na ni marufuku. Uhusiano wa aina yoyote hauruhusiwi. Kwa sababu gani? Tunalinda wokovu. Ukishaokoka, kama una tamaa, Biblia imekuruhusu oa. Na sisi process za kuoa sio mpaka uoe unajadili miaka mitatu, sijui sherehe. Sherehe ya nini? Unajaza fomu, ukikubaliwa harusi ni mwezi ujao. Gharama ya nini? Si wale tu tunakupikia hapa. Kwisha, umeoa. Haina mitarumbeta sijui na magari ya msafara wa kishetani, sio hiyo, sisi hatuna. Simple tu, send off na nini hapa inafanyika. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tamaa inawaka, oa, Biblia imeruhusu. Bwana asifiwe sana. Na sisi hatukuzuii kuoa. Lakini tunachokufundisha okoka. Si uokoke ukimpata mwanamke wakati umeokoka. Mafundisho sisi tunakufundisha, yaani bila mwanamke uweze kuabudu na bila mwanaume uweze kufanya chochote wewe.
Amen.
Ndio maana ukiwa nyumbani kwako hata kama mume amekufa huolewi tena, unaishi bila shida. Watu wa Mungu, kinachowasumbua watu ni tamaa, tamaa ya zinaa ndio kinachohangaisha jamii kubwa. Sasa tamaa isipoondoa, Barikiwa anasema oa Kwa sababu ya tamaa. Tamaa haitulizwi na mwanamke au na mwanaume. Ukioa ukidhani kama ndo mwanamke atakuja kutuliza tamaa ulionayo, siku unaoa ndo kinawaka upya, huyo hafai, unataka mwingine. Barikiwa anasema tamaa unayoziba, tamaa ni kama unaziba tundu la panya kwa.